Kwa penati pale ya ufunguzi, naona viongozi mbalimbali mashuhuri wakitazama penati. Piga pale.
Bonge la penalti leo kutokea, bonge la penalti. Ukidhamini mpira
Penati moja mashuhuri zaidi. Hii inanikumbusha 2018, kipindi Emmanuel Okwi mchezaji la Simba alipiga penati kama hii, naye mbunge ameweza.
ligi kule Ujerumani. Sasa ameifunga mbunge wa Ngara. Kwa kweli hajui sio kuwakilisha wananchi tu, wanawakilisha mpaka kwenye soka. Kimwangalia na dunda dunda vile kama ulishawahi kumuona mtu anaitwa Aziz Ki. Anadunda anadunda anadunda. Fika penalti moja matata, golikipa alipotaka kuishika akataka kuachana na mbavu. Basi tuna wananchi wote naomba mkaribie hapa sasa. Wananchi mkaribie hapa tupate neno la ufunguzi.
Oye! Uzuri Buligi oye! Rusuma FC oye! Wananchi wa Kabanga oye!
Oye.
Hebu nyosha mkono, punga namna hii nione kama mnafurahia michezo.
Punga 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 mkono, punga mkono, punga mkono.
Kabanga oye!
Oye.
Ndugu yangu Faustini Maruru, kiongozi wa chama cha mpira wa miguu Ngara, viongozi wa chama na serikali mlioko hapa pamoja na kamati tendaji ya NDFA, timu zetu zote mbili, ndugu wananchi wote, mabibi na mabwana, na wahaye mwiliwe. Imani shimwe.
Heshima chana.
Salamu alaikum. Ninawasalimia kwa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kazi iendelee.
Ndugu wananchi, kwa bahati mbaya nimefika nikakuta mchezo umeshaanza, na nisingependa kutumia nafasi kubwa kuzungumza kwa sababu watu wanatakiwa wakacheze tupate mshindi. Niseme maneno machache tu kwamba huu ni mwaka wa tatu nikiwa ninawezesha mchezo wa mpira wa miguu.
Makofi kwake.
Mwaka jana nilitoa shilingi milioni kama 6 na ng'ombe watatu. Mwaka huu nimetoa shilingi milioni 7,600,000 keshi.
Makofi, makofi, makofi.
Mwaka huu nitawakabidhi tena ng'ombe hapa katikati, ng'ombe watatu. Lengo ni kuwezesha timu zitakazoshinda ya kwanza, ya pili na ya tatu ziweze kufanya nini? Kupata zawadi ambayo inaweza ikawafaa. Lakini kupitia michezo hii tumeanza kuona matunda watu wa Ngara. Niliwahi kufadhili mchezo wa ngumi. Mnajua ngumi? Niliwawezesha watu wakatoka Ngara wakaenda Bukoba kupigana ngumi. Mtu aliyetoka Ngara akapiga ngumi wenzake wote wa Bukoba akawamaliza, wakadondoka chini, akashinda yeye. Sasa hivi yuko Dar es Salaam anakula maisha.
Makofi, makofi, makofi.
Michezo oye! Imani yangu ni kwamba kupitia michezo hii vitaibuliwa vipaji, na kupitia uwekezaji wa hela nayoiweka hapa, kuna watu mtapata ajira, kuna watu mnaweza mkasafiri mkaenda mpaka mkapata kazi huko Ulaya kupitia michezo hii. Na sababu michezo ukiajiriwa kwenye hizi ligi kubwa, watu wanalipwa mpaka milioni 100 kwa mwezi, mpaka milioni 200 kwa mwezi. Yaani ile pensheni wewe unayolipwa baada ya kutumikia serikali miaka 30, kuna mtu anacheza mpira analipwa mara moja kwa mwezi mmoja. Michezo oye!
Oye.
Ni kwa minajili hiyo ninaamini Mwenyezi Mungu hawezi kupeleka vipaji nchi nyingine alafu na sisi watu wa Ngara situpe vipaji. Imani yangu ni kwamba binadamu wote tuliumbwa tukiwa sawa, awe mwanamke awe mwanaume, wote tuko sawa, awe Mchina awe Mhindi awe mzungu wa Marekani awe Mwafrika wa Kabanga awe Mwafrika wa Ngara, binadamu wote ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa unahitaji kupewa fursa, kuwezeshwa. Mimi sasa nimewawezesheni ndugu zangu muweze kucheza, wale ambao Mwenyezi Mungu ndani yao aliwawekea vipaji hivyo viweze kuonekana na sisi tuweze kuwasaidia. Ahadi yangu kwenu, wale mtakao kuwa mnahitaji kusogea kutoka hapa kwenda mbele, niko tayari kuwasogeza.
Makofi kwake, makofi.
Baba mbariki Ndaisaba George.
Makofi. Tosha, tosha, tosha.
Na tayari nimeshawaambia chama cha mpira, chambueni wale mnaoona wazuri, Nitoe hela nyingine tuwasogeze mbele, tuone kama wilaya yetu iendelee kusifika, wilaya yetu iendelee kutambulika, lakini na sisi tunufaike na michezo iliyoko duniani. Lakini kuanzia wapi? Kuanzia hapa ambapo Ruhoro amewezesha michezo iweze kufanyika. Ndugu zangu, nimekuja hapa, nimefika tu dakika mbili, nimekaa, goli la kwanza likapigwa. Maana yake nimekuja na nini? Na bahati. Na nikiondoka hapa yataingia magoli mengi, ila sijui nani atamfunga mwingine. Sina uhakika, maana unajua mambo ya mipira dakika 5 tu yanaingia 7. Rusumo FC oye.
Oye.
Uzuri Buligi oye. Sasa ndugu zangu, nilisikia walikuwa wamepanga kuwapa zawadi, mshindi wa kwanza 100,000 leo, mshindi wa pili 50,000. Sasa ndugu yenu niko hapa, mshindi wa kwanza itakuwa ni 200,000 kesho.
Piga makofi. Piga makofi.
Kwa leo, hiyo nazungumza kwa leo, baada ya shughuli ya leo kuisha. Mshindi wa pili 100,000.
Piga makofi. Ha.
Leta kabisa nikabidhi hapa hapa kwa Maruru.
Kwa kweli wewe ni mbunge. Wewe ni mbunge.
Zawadi yenu namkabidhi hapa Maruru 300,000 hiyo mzee. Weka mfukoni, ishahesabiwa. Michezo oye.
Oye.